Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amepongeza jitihada zinazochukuliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuiletea maendeleo Zanzibar na amemshukuru kwa miongozo na maelekezo yake katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi iliyopelekea kwa kufanikisha kununuliwa kwa vifaa vya shirika la bandari vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 16. Waziri Dr. Khalid ametoa pongezi hizo katika ziara maalum aliyoifanya bandarini Malindi kwa ajili ya kuvikagua vifaa vilivyowasili leo kutoka nchini Uingereza. Amesema serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali katika kuongeza ufanisi katika bandari ya Malindi, ikiwemo kuondosha shughuli za ushushaji wa makontena na kuzihamishia katika bandari ya Mangapwani.
Nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimshukuru kwa miongozo yake aliyokuwa akitupa kila wakati. Mheshimiwa Rais amekuwa anaguswa sana na jinsi bandari yetu inavyofanya kazi na amekuwa kila muda anatoa miongozo ya jinsi ya kutatua changamoto zinazotukabili katika bandari hii. Mbali ya hayo, serikali ina mipango mikubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba operations za bandari zinaimarika zaidi. Ukiachilia mbali ile mipango ya serikali ya kwamba tunahamisha pia hizi container terminal kwenda Mangapwani, ambao juhudi hizo zinakwenda vizuri sana. Sasa hivi tuko katika hatua nzuri sana, na tutawaeleza baadaye wananchi juu ya juhudi zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba shughuli za bandari nazo hizi za makontena zinahama na kuhamia kule Mangapwani.
Amefafanua kuwa kuwasili kwa vifaa hivyo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa muda wa meli kukaa kwa muda mrefu kwa ajili ya ushushaji wa mizigo pamoja na kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa zao nchini.
Sasa tuna uwezo wa kupunguza muda wa meli kukaa ukutani kwa asilimia 50. Kama ilikuwa ikikaa siku 6, sasa ndani ya siku 3 tutaweza kushusha makontena yaliyoko katika meli hii. Lakini pia tuna vifaa vingine reach stack ambazo nazo zitasaidia katika uchukuaji wa makontena. Sasa kwa ujumla wake vifaa hivi vitaifanya bandari yetu kuanzia sasa iweze kufanya kazi vile inavyotarajiwa na kupunguza msongamano wa meli, kuondokana na vile vile matatizo ya wananchi kulalamika kutokana na mizigo yao, wafanyabiashara kulalamika kutokana na mizigo yao kuchukua muda mrefu, meli pia kukaa kwenye queue kwa muda mrefu. Tatizo hilo tunatarajia litaweza kuondoka.
Vifaa vilivyowasili bandarini hapo ni pamoja na mashine maalum ya kutoa mizigo kutoka kwenye meli, mobile harbor crane, na vifaa maalum kwa ajili ya kubebea makontena reach stacker. Nikiripoti Salumu Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.